Leo tumekutanika hapa kwenye skuli ya Istiqama pamoja na vyama vingine Shungwaya, Save Lamu na Bajuni Elders na zinginezo. Madhumuni ni kuzungumzia masala ya ardhi zetu kule Lamu, kwa sababu kuna matatizo makubwa ya ardhi yanayoendelea huko Lamu, yalianza kuendelea na bado yanaendelea. Kwa hivyo tumekutana hapa na tumejadiliana kwa pamoja na tushatoa malalamiko yetu kwa wakili, masala tunayopeleka kotini ili tuhakikishe kupata haki zetu. Hivi ninavyozungumza kuna matatizo makubwa sehemu zingine, mbali ya hayo mengine ambayo tayari yashafanywa partition. Sehemu zingine kuna mama mmoja huko amesimama yeye na kujifanya kwamba yeye amekwenda kugawanyia watu ardhi, wala hana mamlaka yoyote ndani ya serikali, na kuwatisha wenyeji wa sehemu hiyo, na kwamba yoyote atakaye kumpinga kwamba atapambana na mkono wa serikali, mkono wa serikali ni mrefu. Na tulivyosikia kutokana na MCA wa sehemu hiyo ni kwamba yeye anajikatia ardhi yeye na kuwapimia watu wake wengine, na huku akiwadanganya watu wengine kuambia yeye ate amekuja kuwapimia, na anapewa protection kubwa kabisa na serikali kutoka ofisi ya County Commissioner na mpaka idara za polisi zinampa ulinzi kamili. Alafu malalamiko yetu ya pili ni kuhusu LMD kwamba wako pale wamekwenda kuclaim eka 30,000 na hatujui kwamba LMD walikuwa na eka kama hizo, na hata huna muda waliokuwako hawakuwa na ardhi, ilikuwa ni ardhi ya wananchi pale, wale waliitumia kuendesha mambo yao, na mwisho wake ikafa LMD. Na baada ya miaka yote kutoka miaka 80 leo wanakuja kusema eti wana eka 30,000 wazitaka. Kwa hivyo sisi tunakwenda kotini kuzuia mambo haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Leo siku ya Jumapili tumekutana hapa Istiqama kwa minajili ya land injustice, na alhamdulillah tumeafikiana kuwa wakili watakusanyana mawakili zaidi ya watano na watakwenda katika High Court ya majaji watano ambako kutakikania takriban ya milioni 1.5. Kwa hivyo leo tunasema tunaanza mchango rasmi wa kuweza kuchanga hizi milioni 1.5. Mimi nasema kama mzee wa Kibajuni, hii ni kama kunusa, kwa sababu najua Mbajuni kwa ghera, na hakika Mungu ajalie salama. Leo tutazungumza ni Jumapili mpaka Jumapili pesa zitapatikana tupate kusonga mbele.
Na leo tuko hapa sisi kama community ya watu wa Lamu tukichanganyikana makundi mbalimbali, Lamu Foundation, Bajuni Council of Elders, Shungwaya na Mianga. Agenda tuko nayo hapa ni sisi tumesimama kidete kutetea ardhi zetu kulingana na injustice, land injustice ambayo tumefanyiwa ama dhulma ardhi zetu ambayo tumefanyiwa kwa kipindi kirefu. Kwa ufupi tu, ardhi za Lamu zote 70% zimemilikiwa na watu ambao sio wa Lamu. Hilo ni jambo nataka watu wote wajue. Jambo la pili, ardhi zote za Kenya ni community land, isipokuwa land ya Lamu County peke yake ndio serikali imeifanya iwe ni GL, ardhi ya government land, ili kila mtu aweze kuchukua. Kwa hivyo sisi tumejitokeza, tutakwenda kotini na tutatumia uwezo wote wa kisheria tuweze kusimamisha dhulma hii isiweze kuendelea.
Leo hasa lengo na madhumuni ya kuwa na kikao ya vyama mbalimbali tuliokutana hapa ni kwa sababu ya ishu ambayo inakuja sasa kutoka kwa Land Commission, ambao ishu hii ndiyo kutumaliza sisi hasa watu wa Lamu, kwa sababu tujiulize sote kwamba ikiwa leo deadline ni tarehe 21 mwezi huu wa Septemba, kwamba ikiwa watu hawakupeleka memorandum yao ya kueleza zile dhulma za kihistoria na dhulma za ardhi ambazo zilizochukuliwa kuanzia 1995 mpaka mwaka 2020. Je, kwamba tujiulize hii ripoti ya hayati Kofi Annan ya dhulma za kihistoria, je, tuiulize imefanya kazi gani na imekwenda wapi? Je, ni kweli kwamba hivi sasa kwamba Land Commissioner itaweza kumaliza suluhisho za matatizo ya ardhi Wakati kwamba kuna tume nyingi ambazo kwamba zimeundwa, kina Kriegler, kina Njonjo, kina Akiwumi, kina tume nyingi na zimeshilia kwenye mapipa. Je, hili sasa litakuwa ni kweli kutekelezwa? Na toka hapo sisi kama watu wa Lamu, mimi natoa wito kwa watu wa Lamu ambao sisi ndio watu peke yake katika kaunti 47, 46 zote sisi ndio watu tudhulumiwa, kwa sababu sisi tulitolewa. Hakuna watu waliotolewa makwao, walinyang'anywa tu, lakini kila mtu wako. Lakini sisi Lamu, kumbuke, tulitolewa na wakaletwa watu ambao waliona makwao wakaletwa kwetu. Kwa hivyo na hili tusiposimama kama patron alipotangaza, ndugu zangu, kwamba tukae imara kutoa mchango wa milioni 1.5 ili tuweze kuokoa vizazi vyetu vitakavyokuja, kwa sababu hapa tuko katika ukingo wa kuingia shimoni. Hii ni mkusanyiko wa vyama vyote ambao viloungana ili kuweza kusimama kutetea haki zetu, au itabakia kwenye historia ya museum. Wabajuni na wa Orma na wa Somale na Waboni, asili ya wanatu wa Lamu, Wahindi wote tuwatambua, Waarabu ni watu wa asilia waliokuwa Lamu. Kiva hatutaweza kusimama kwa hili, ndugu zangu, basi kila mmoja ajitimbie kaburi na kila mmoja ndiye akasome hitima aondoe machanga.
Nafikiri mengi yamezungumzwa. Sasa ni wakati wa sisi nasi kunyuka, na sisi tumekubali kuinuka. Tuko na special committee imeundwa hapa yaunganisha vyama vyote ambavyo vimepatikana katika kaunti ya Lamu, na insha Allahu Taala kwa umoja wetu tutaweza kuangazia swala hili na mengine yote yale ambayo yanatukumba sisi wakazi kama wa Lamu. Shukran wa barakallahu fikum.